Ma min amalin azka inda Allahi azza wa jalla wala a'dhama ajra, hakuna matendo ambayo ni matukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani yana ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min khairin ya'maluhu fi ashri al-adha, kuliko kheri anayofanya mtu katika masiku 10 ya Dhulhijjah. Faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi, kithirisheni ndani yake, ndani ya hayo masiku 10 kusema la ilaha illa Allah, kusema Allahu akbar, kusema alhamdulillah. Na akasema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, walladhi yadhharu anna as-sababa fi imtiyazi ashri Dhulhijja limakan ijtima'i ummahati al-ibada fihi wa hiya as-salah was-siyam was-sadaqa wal-hajj wala yata'atta dhalika fi ghayrihi. Anasema Ibn Hajar, ninaona sababu ya haya masiku 10 kuwa bora kuliko masiku mengine ni kwa sababu ibada zote zile kubwa, mama za ibada, zimekusanyika ndani ya hayo masiku 10. Akasema mfano ibada ya sala, ndani yake vile vile kuna siyam, ndani yake kuna sadaqa, ndani yake kuna haji, na ndani yake kuna kuchinja. Hakuna masiku ambayo ibada zote hizi zitakusanyika tofauti na haya masiku. Idha raaitum hilala Dhulhijja wa arada ahadukum an yudahi falyumsik an sha'rihi wa adfarihi hatta yudahi, mkiuona mwezi wa Dhulhijjah mmoja wenu akakusudia kuchinja katika siku ya Eid, ajizuie na kunyoa nywele zake na kukata kucha zake. Je, mtu akikusudia kukata kucha na akakusudia kunyoa, ashaitia nia tarehe 1, 2, 3 akanyoa, ama akakusudia kwa makusudi? Wanasema maulama, alayhi an yastaghfir Allah, ni wajibu wake kufanya istighfar, wala fidyata alayhi wal udhiya bihaliha. Udhiya wake utapita, lakini yeye atapata dhambi ya kwenda kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa anatakiwa atake msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman akhadha min sha'rihi au dhifrihi li'adami iradatihi al-udhiya thumma aradaha amsaka hinaha. Kuna yeye anasema da, kuna pesa naisikilizia ili nichinje. Haujaweka nia kuchinja, umekaa mwezi umeandama, tarehe 1, 3, 5, ukakata kucha zako na nywele zako. Tarehe 7 mzigo unaingia, da, nimepata hela nataka nichinje. Umeweka nia tayari, siku zimeingia. Je, huyu pia hakuna shida, tatia nia wakati huo huo na ataendelea na ibada yake na kusudio lake la kuchinja. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yasumu ashra Dhulhijja, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga Dhulhijja, 10 Dhulhijja, na tukithirisha kufunga katika hizi siku 10 za Dhulhijja.